Habari za asubuhi. Leo tumewakaribisheni hapa ofisi za Bolt Tanzania kwa ajili ya launch ya huduma yetu ya Bolt Send ambayo ni huduma ya parcel deliveries. Naongea hapa mbele yenu ni Dimi Kanyankole, ni General Manager wa Bolt Tanzania, na niko na mwenzangu ni Munira, yeye ni Operations Manager wa Bolt Tanzania. Tumelaunch huduma ya Bolt Send kwa ajili ya kutuma parcels ndogo ndogo, na kwa sasa tumelaunch jijini Dar es Salaam na huduma tunayotumia ni Bolt, lakini upande wa bodaboda kwa sasa. So kwa nini tumelaunch Bolt Send? Tumelaunch Bolt Send ili kuweza kukidhi mahitaji ya wateja wetu wengi ambao kwa kipindi cha nyuma kabla hatuja launch wamekuwa wakitumia Bolt ya kawaida kutuma mizigo mbalimbali sana sana kutoka madukani au kutoka sehemu mbalimbali kumtumia mtu ya. Then pia wakahitaji kwamba okay, tukiwa tunaitisha Bolt lakini tukatuma mzigo inaonekana kama number one sio safe, lakini pia ni ngumu kuweza kujua kwamba driver anaweza kafika pale akasema mimi sijaja kuchukua mzigo. Kwa hiyo tukasema no, hiyo tuta launch specific category kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wateja wa Bolt wanaweza kunufaika kwamba kama nataka kusafiri mimi kama mimi nitaitisha Bolt ya kawaida ya ride. Kama sio mimi naisafiri lakini kuna parcel naisafirisha kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, bado nitatumia Bolt na kuweza kuitisha usafiri. Driver ukiitisha Bolt Send, request kwake inaenda kama ni Bolt Send, kwa hiyo anakuwa anajua kabisa kwamba ameitwa kwa ajili ya parcel. Akifika anachukua parcel, anaifikisha sehemu sahihi. Na uzuri kwa Bolt Send ni kwamba inapotoka au mteja ali request, unaweza ukaitrack mzigo wako kuanzia sehemu unapotokea hadi sehemu ya mwisho unapoenda. Kwa anytime unaingia kwenye application unaweza kuona driver wako amefika sehemu fulani, na kama ameweza kufikisha, ameweza kufikisha salama. So at least tumeweza kumpatia uhuru na uwezo kwamba kuliko niitishe usafiri wote kijiweni, sasa hivi naweza nikaitisha Bolt na naweza nikatrack. Ukiitisha kijiweni sasa hivi kinachotokea ni kwamba hauta track mpaka mzigo utakapofika, driver akupigie simu akwambie mzigo umefika, au aliyepokea akwambie mzigo umefika, si ndio? Lakini kwa Bolt Send unaweza ukatrack all the time. Yeah. So kuna mizigo ambayo tumeruhusu iweze kusafirishwa kwa sasa, na list tutashare, lakini at least mizigo hiyo ambayo ni vitu visivyoharibika, isiwe wanyama au wanyama hai, wala asiwe watoto, yasiwe madawa ya aina yote, asije ikatokea madawa mengine ambayo hairuhusiwi. Lakini pia iwe ni kitu ambacho kinaweza kafiti kwenye chombo sahihi. Kwa sasa chombo tulichoanza nacho ni Bolt ya boda boda, right? Kwa hatutaki mtu uitishe Bolt, driver afike pale umpatie mzigo ambao hauwezi kukidhi, ukaingia kwenye chombo chake. Yeah. Okay, so tuna expansion program tuko nayo, lakini kabla hatuja enda nje ya Dar es Salaam tutahakikisha kwamba tumetoa usafiri huu kwa Dar es Salaam. So far tume launch, lakini naweza nikasema yes. Sorry guys. Tume launch lakini hatujaweza kuwafikia watumiaji wote. Kwa hiyo cha kwanza ni kuhakikisha kwamba mtumiaji yeyote ambaye yuko Dar es Salaam anahitaji kutuma kitu chochote parcel, akiitisha driver aweze kumpata. Kwa hiyo program sasa hivi tulionayo ni kuongeza madriver upande wa Bolt Send, kwamba popote ulipo ukiitisha kama unahitaji kutuma mzigo, driver anapatikana. Cha pili, kufuatana na mahitaji, market, kuna survey ambayo pia tunairani kwa madriver kwamba kila siku wanapoenda kuchukua mzigo, huwa tuna track ni mzigo wa aina gani. Kufuatana na mahitaji, tukiona kwamba baadhi ya wateja wanahitaji kutuma mizigo mikubwa, tutafikiria ni chombo gani sahihi ambacho kinaweza kubeba mizigo mikubwa. Yawezekana muda huo isiwe bajaji wala isiwe gari ya kawaida. Yawezekana tukahitaji labda gari la mizigo, si ndio? Kwa hiyo ni learning phase, tutaangalia ni kitu gani kinasafirishwa zaidi na mahitaji yako vipi. Baada hapo tutaweza kulaunch mikoani, lakini tunafikiria mkoa ambao tuta launch haraka haraka itakuwa Dodoma, then Mwanza, Arusha na Morogoro. Yeah.
Okay, labda mbali na
Mnafahamu kwamba Bolt inazingatia usalama, cha kwanza usalama wa driver na usalama wa abiria. Na kwa sababu tumelaunch Bolt Send, tunazingatia usalama wa mzigo pia. Usalama kivipi? Cha kwanza ukitumia Bolt maana yake tuna uhakika kabisa huyu bwana Dimi ame request na hii safari ilikuwa ni ya mzigo. Kwa hiyo tuna track kwamba ni ya mzigo. Cha pili, ni jukumu letu kuhakikisha driver anaotoa mzigo sehemu aliyotokea hadi inakoenda salama, right? Na chochote kikitokea, tumelaunch service inaitwa Intrip Insurance kwa ajili ya hiyo mizigo, kwamba chochote kimetokea ambacho hakikutegemewa, si ndio? Hiyo mizigo itakuwa covered. Lakini pia kwenye wakati mteja akiitisha, pia kuna kiwango ambacho tumemwambia kwamba mzigo wako usizidi thamani ya shilingi 500,000 kwa sasa. Ingie kwenye matatizo kama hayo mengine, si ndio? Isiwe silaha. Hata kisu hatutaki mtu naambia nipelekee kisu sehemu fulani. Sawa sawa. Na tutape hata Perishable goods, vitu vinavyoharibika haraka.
Perishable goods. Vinavyoharibika haraka.
Mtu umempa kitu ambacho akikutana na foleni umempa au keki, amefika kumbe kuna jua Dar es Salaam tunafahamu imeyeyuka, afu namwambia I say good driver, I say aondoke hapa mpaka alipe, si ndio?
Umempa mayai.
Kwa hivyo pia asisafirishe cash. Nilikuwa nimesahau kitu. Miongoni mwa vitu ambavyo haturuhusu ni kusafirisha cash.
Pesa.
Yeah. Kwa hiyo kati ya huduma ambazo tunazitoa sasa hivi, hata kama ni kwa wafanyabiashara kama ulivyosema brother, hatutamani mimi ni driver Bolt, nifike dukani kwako niambie sasa peleka mzigo nipelekee Sinza, akupatie pesa unirudishie. No, hiyo kitu hatufanyi. Kwa hiyo hatusafirishi fedha. Yeah, cash yote. Na madini. Tunasema madini. Kwa sasa tujui thamani yake. Yeah.
Kwa majina naitwa Malonja Abeli, ni dereva Bolt kwenye upande wa bodaboda. Nipo kwenye section mbili, kwenye upande wa Bolt Sender na upande wa bodaboda ya kawaida. Upande wa hii programu mpya ambayo wanaita Bolt Sender au Bolt Delivery, hii ni kwangu mimi ina faida. Ina faida kwa sababu inanipa nakuwa najua maeneo ya, yani inasaidia usalama kwa wateja, kwa sababu Bolt imechagua baadhi ya madereva ambao ni waaminifu na wengi wanakuwa ni wa, yani inaweka usalama wa bidhaa ya mteja au mali ya mteja. Ni nzuri sana kwa wateja ambapo kuitumia hii section upande wa Bolt Sender. Ni hayo tu labda.
Niulize kitu ambacho labda ningependa mu highlight. Tofauti kwa mfano zamani kabla ya kuwa na Bolt Send, mtu angeweza kuitisha Bolt ya kawaida alafu nafika na kuambia sio mimi naenda, ni mzigo na nasafirisha mzigo, si ndio?
Ndio.
Sasa hivi badala ya kufanya hivyo anaitisha moja kwa moja Bolt Send, right? Tofauti hapo ni nini? Imewasaidiaje kwenye?
Kwa upande huo imetusaidia kujua kabisa kwamba naenda sasa hivi naenda kubeba mizigo. Kwa kitu kingine inanifanya nimuandae kabisa mteja kwamba bwana funga kabisa nikifika hapo ili niweze kufika nikachukua mzigo, nijiandae na nijue kabisa naenda kubeba mzigo wa aina gani.
Yeah.
Kwa hiyo nitamuuliza ni mzigo gani, nitafuata location, nitafika, nitaubeba. Naona. Na hata hivyo hata kama yani kuna ile muda wa kusubiri kama dakika 5. Na uzuri wateja wengi wa Bolt wako on time, wako active kwenye swala la muda.
Yeah.
Insight yako.
Kwa upande wa Bolt Send, faida ninayoipata ni pale ambako ukiwa maeneo ya biashara iliyochangamka, kama kwa mfano huko Kariakoo wapi, inakuwa rahisi wewe kupata request kwa wakati, tofauti na madereva wengine wa kawaida, wa abiria wa kawaida. Kwa unakuta mmekaa madereva wengi na mmekaa madereva wengi ambao wote mnabeba abiria wa kawaida, lakini mimi nina Bolt Send ndani yake. Kwa hiyo inakuwa rahisi mimi kuwahi kutoka sehemu tofauti na wengine. Kwa hiyo ni kama hivyo.
Labda nijazie hapo.
Okay.
Yaani iko hivi, muda wa abiria wa kawaida ni asubuhi mpaka kuja saa 5. Muda wa sendi mara nyingi kwa mimi nilivyozoea mizigo huwa ni kuanzia saa 6 mpaka kuja saa 8 8. Na hapa muda huu huwa wateja wa kawaida wanapoa. Mtu wa Bolt Send hawezi kukaa.